Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ameyashutumu mataifa ya Ulaya na Marekani kwa kutumia matakwa ya nyuklia kama kisingizio cha makabiliano. Kiongozi huyo Khamenei amesema matakwa ya nchi za Magharibi juu ya mpango wa nyuklia wa Iran ni kisingizio cha kukabiliana na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, siku moja tu baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kuonya kuwa mashambulizi mapya yanaweza kufanyika iwapo Iran itaanzisha tena urutubishaji wa nyuklia. Katika hotuba yake ya Julai 29 siku ya Jumanne, Ayatollah amesema programu ya nyuklia, utajiri, haki za binadamu vyote ni visingizio. Amesema Khamenei katika hotuba yake mjini Teherani wakati akiwakumbuka makamanda wa kijeshi wa Irani ambao wamefariki pamoja na wanasayansi waliouawa wakati wa vita vya siku 12 vya makabiliano baina ya Israel na Irani mwezi uliopita, ambapo amesema wanachokifuata ni dini na elimu ndo kinachowindwa hasa. Irani ambayo viongozi wapya wa kijeshi wameapishwa ili kurithi nafasi za watu wengi waliokuwa wameuawa wakati wa vita baina ya Israel na Irani, inakanusha kuwa haitengenezi silaha za nyuklia, lakini imejikusanyia uranium inayorutubishwa kwa kiwango kikubwa zaidi ya kile kilichohitajika kwa matumizi ya kiraia na hatua fupi mbali na kiwango cha silaha. Trump ambaye aliamuru kushambulia maeneo matatu muhimu ya nyuklia ya Irani wakati wa kampeni ya Israel na Iran inayolenga mpango wa nyuklia, alisema Jumatatu kwamba Marekani itaipiga Irani kwa wazi na kwa furaha kabisa ikiwa itaanzisha upya mpango wake wa nyuklia. Trump alitoa kauli hiyo akizungumza na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer akiwa katika eneo la Scotland. Mapema Julai 28 siku ya Jumatatu, Rais wa Marekani Donald Trump alisema ataamuru mashambulizi mapya ya Marekani dhidi ya vituo vya nyuklia vya Irani ikiwa Irani itaendelea kuanzisha upya vituo ambavyo Marekani ilishambulia mwezi uliopita. Alitoa tishio hilo alipokuwa akifanya mazungumzo na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer katika kituo kimoja katika pwani ya magharibi ya Scotland. Trump aliwaambia waandishi wa habari kuwa Irani imekuwa ikituma ishara mbaya na juhudi zozote za kuanzisha tena mpango wake wa nyuklia zitakatizwa mara moja. Alinukuliwa akisema, tulifuta uwezekano wa nyuklia, wanaweza kuanza tena. Wakifanya hivyo tunaweza tukaifuta haraka kuliko ilivyokuwa hapo awali. Naye waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alisema siku ya Jumatatu kuwa Irani inafahamu kikamilifu athari za kile alichokiita uchokozi wa Marekani na Israeli kwa pande zote mbili na kuonya kwamba marudio ya vitendo hivyo vitasababisha jibu madhubuti kutoka Irani. Amesema ikiwa uchokozi unarudiwa, hatutasita kujibu kwa njia ya uamuzi zaidi na kwa njia ambayo haiwezekani kufichwa. Araghchi alichapisha ujumbe huo kwenye mtandao wa X, zamani Twitter. Hii ni Msasa Media, Msasa kisasa zaidi.